Angalau tulikuwa tunajaribu hata kuuza kidogo, lakini cha ajabu walivyokuwa wamejenga wamachinga hapo nje, walikuwa wakiuza huko nje, walikuwa wanatuletea na sisi angalau pasenti kidogo kuja kutungisha matunda mbalimbali humu ndani. Lakini amri ilivyotoka kwamba wavunje nini, wavunje vibanda hapo wamachinga, na wamachinga ndio wanaofanya soko lichangamke. Wauza biashara ndogo ndogo huko nje ndio wanaofanya wapita njia, mgeni kwa mwenyeji, mtalii wa aina mbalimbali, akiona wamachinga wamejaa huko nje anajua kwamba humu ndani kuna kila kitu. Lakini cha ajabu wamachinga wamevunja vibanda vyao. Baada ya kuvunjiwa, wanasema wameweka parking ya magari. Magari yenyewe wanapaki hata 10 hayafiki. Je, hili ni soko? Na kama ni soko la kimataifa, mpaka bango huko juu wametoa kwamba soko la kimataifa. Kwa hiyo nitaka mkurugenzi atuambie hili ni soko la kimataifa au ni soko holela? Kwa sababu kwa nini naongea hivi? Kuna watu wengine wanapanga biashara zao barabarani, wengine wako stendi ya Kabwe. Ile ni stendi, wao wameweka ni soko. Je, ni soko lililoruhusiwa na serikali? Tatu, nilichokuwa naomba mkurugenzi atuambie ukweli, maana tukiwa sisi wafanya biashara tunalea watoto, watoto wetu wanaenda shule, lakini tunauza bidhaa humu ndani tunamwaga na tunanyanyasika. Mkurugenzi atusaidie, kuna nini ndani ya soko hili?
Soko hili ni soko la kimataifa. Soko la kimataifa lina huduma zote. Kwa nini soko hili umeme ukikatika hakuna nishati mbadala, na wakati kuna jenereta pale lipo? Hatujawahi kuona hata siku moja umeme umekatika, jenereta limewashwa. Wafanyabiashara wana samaki wao, kuna vijana wanaingiza nyimbo kwenye memory card kule, wanakosa mapato. Soko litaendelea kweli?
Juu ya ujenzi wa soko letu. Soko letu limejengewa bilioni 19.6 mpaka kufika Disemba mwaka 2018 ilikuwa ni bilioni 32. Mimi ningeomba, kwa sababu waandishi wa habari mko hapa na hii serikali ni yetu wote, kupitia mama yetu, rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, alete suluhu hapa, ikiwezekana hili deni alibebe yeye kama serikali kuu, ili halmashauri yetu iweze kushusha kodi, kwa sababu hata kodi wanazopata wafanyabiashara ni kutokana na deni, hawezi kushuka. Mkurugenzi analazimika kwenda kuchukua kwenye vyanzo vya mapato sehemu zingine ili aweze akalipa deni lililopo kwenye serikali, kwenye soko letu. Kwa hiyo ningeomba rais wetu kama anatusikia kupitia media hizi aweze kulibeba ili deni lililoshikiliwa na halmashauri ya jiji halilipiki. Ndio maana ukienda halmashauri utapewa tu Kiswahili, kwa sababu wanajua wakisema mfanyabiashara asitoe kodi, maana yake watashindwa kulilipa hilo deni. Lakini tuambizane tu kweli, rais yuko kama anatusikia, alibebe ili deni lilishikiliwa na serikali kuu ili halmashauri yetu iweze kuweka mipango mizuri kushusha kodi, kama na mipango mingine ambayo inahitaji pesa, kwa sababu pesa jamhuri. Lakini vinginevyo hivi sasa tutazidi kuumia, kwa sababu inawezekana kama kuna kodi ya hapa inaweza kulipiwa kwa kuchukua labda kodi inayotoka SIDO na vyanzo vingine vya mapato, tunashindwa kupata hata madawa hospitalini, tunashindwa kusoma hata shule nzuri, kwa sababu mkurugenzi analazimika asimamie vyanzo kwa wakati mmoja, anachukua zile pesa kule anaenda kulipa deni. Lakini kule kwenye miundombinu, kwa mfano kama kwenye masuala ya elimu na afya, tunakosa hata huduma.
Wafanya biashara wa barabarani humo, wafanya biashara wa barabarani wakikatazwa, yeye mwenyewe tu atajua kumbe uwezekano wa kwenda mahali kuuza haupo, atakuja. Wawatoe wanaofanya biashara barabarani waje humu ndani. Kila mmoja anayetoka huko nje hatajua mahali pengine pa kwenda kununua bidhaa, atajua anaenda kununua Mwanjelwa, hana mahali pengine kwenda kununua. Kama ni kwa ruhusu, ndio hiyo itaendelea kuwa hivyo hivyo. Hawa walioko ndani nao wamevumilia muda mrefu mno. Hawa wanawake tunao, Mungu awatunze tu. Hawa wanawake hao wakivumilia hapa, waione faida sasa kwamba la, kumbe serikali ilikuwa inatuona. Wakiwatoa nje na kuwaleta hapa ndani, wakiwaleta hapa ndani, huyo wa nje atanunua wapi? Atalazimika kuja hapa. Soko litaendelea. La mwisho, vinginevyo kama mnaona ni tabu, machinga mwarudishe wote wakae humu barabara humu wote humu, hata humu ukutani, kama nilivyokuwa nasema mdogo wangu pale, waruhusuni watandika hata nguo pembeni pembeni, wajae jae tu watu ovyo ovyo, bila kujali kwamba hili ni soko la Wajae jae ovyo ovyo, ili huyo anayeangalia huko nje akutaga watu watoto wako wamejaa ovyo ovyo. Wakishajaa Mungu atatusaidia, tutakuta kesho soko letu litakuwa vizuri.
Sokoni ziweze kufanyiwa kazi. Kuna baadhi ya changamoto kwa kweli zinataka fedha, na kama tulivyowaambia kuwa soko hili kwa sasa hivi linaendeshwa kihasara. Yaani ukitoa hizo benki zetu mbili hapo mbele, yaani gharama ya marejesho ya mkopo wa soko hili wafanya biashara hamwezi. Mnasema mpunguziwe kodi, mpunguziwe kodi kulingana na fedha ambazo tunakusanya kutoka kwa wafanya biashara kwa mwezi, ukichanganya na benki zetu ni milioni 65, lakini marejesho ya CRDB peke yake ni milioni 60 na laki 8. Ukija ukipeleka hela ya bima ya moto ya soko hili kwa mwaka ni milioni 41. Ukichukua gharama za umeme wa soko hili si chini ya milioni 4 point something. Ukija ukichukua gharama za usafi ni milioni 1 na laki 1 kwa mwezi. Kwa hiyo tukisema hoja ya kupunguza bei si sawa, hata hiyo timu iangalie si sawa.
Biashara hawa wanalipa 350,000 kwa mwezi. Hapo ikoje hapo? Unaenda kuongeza kwa biashara wa pale. Kwa sababu zote mnalipa kwa mkurugenzi mmoja. Mnalipa 350,000 kwa mwezi. Ila hapa tunaambiwa mlipe 200,000, watu wanagoma. 200,000 watu wanagoma kulipa. Je, tatizo liko wapi? Kwa hiyo nilikuwa na shauri tusiangalie tu swala la kushusha bei. Tulianzia 500,000, tumeshusha tumefika 200,000, vyumba vya juu shilingi 50,000 na vingine shilingi 30,000. Ukichukulia ile furniture ya ndani kwa siku moja